Usiogope kutumia majini ulio nao. Usiogope kuwatumia majini ulio nao, na wala si dhambi kuwatumia viumbe vyako. Si dhambi kuwatumia majini wako. Sawa? Na usiogope, ukiogopa ndivyo hali zako kila siku zitakuwa duni. Utakuwa unaishi maisha ya kubahatisha bahatisha kila siku. Wewe kama ni mfanya biashara, umechoka kufungua biashara kila siku na kufunga. We kama ni mkulima unategemea kupata kupitia ardhi. Wewe kama ni msafiri unategemea kupata kupitia safari zako. Wewe kama ni mtabibu unataka kupata kupitia utabibu wako. Usiogope kuwatumia majini wako. Kila binadamu ana majini wanaomsapoti katika maisha yake, ili ulitambue, ili ulijue kabisa. Usikubali kuondoka katika ardhi, usikubali kufilisika na kudondoka kila siku, kushuka kimaisha kwa sababu ya wanadamu. Kwa sababu ya wanadamu. Mafanikio ya kwako wewe, viumbe wako wanayajua na wanayo, na watakupa njia na watakusaidia ikiwa kama utaamua kuwafata viumbe hawa, kufunga nao mikataba ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Ufanikiwe, utajikuta unapanda kiriski, riski zinaongezeka. Kama wewe ni mtabibu kama mimi, basi unajikuta unapata watu kila siku. Na unapata hela ya kula na maisha yanakwenda, na pesa za biashara unapata, mambo ya maisha yanakwenda na unawasaidia watu. Kuna watu wanaishi kwa dua tu hapa mjini hapa, wanaishi kwa dua tu kwa sababu wanawatumia viumbe wao. Sawa, na mimi nataka nikwambie leo nikufungulie milango minne. Nitafungua milango minne minne. Fuatilia hii darasa ili upate kujua wewe ni kiumbe gani sasa, kiumbe gani wa kwako atakupa mafanikio. Nitataja milango minne minne, yani nitataja zile nyota nne nne tu, kutokamana na muda na mabando yenu hayo yasikwende mengi sana. Sawa? Nitataja milango minne, kila mlango, kila nyota na ni jini gani na afanyeje, amuite vipi. Sawa? Makubaliano hayo ukitaka kuyafanya yafanye, na ukitaka kuja kwangu kufanya basi ujiandae kabisa kwamba mimi nakwenda kwa Sharifu kufanya ya mambo, kwa sababu kukubaliana na viumbe vya kwako, kuwaita wale viumbe wa kwako inahitaji siku 7 tu au siku 40. Sasa tutaangalia siku 7 au 40 tuweze kufanya hayo makubaliano, kuwaita wale viumbe waweze kukusimamia katika biashara zako, na utachinja mnyama, na kila baada ya miezi au mwaka utachinja kama siku ile uliochinja, na utaingia ndani kwa muda wa siku 7 kama ile miezi uliofanya au ule mwaka uliofanya. Kama ule mwaka uliingia ndani muda wa siku 7, basi na mwakani nao utaingia ndani muda wa siku 7, kisha siku ya mwisho utatoka na ule mnyama utachinja. Pale nguvu zitaongezeka, mambo yako utafanya na yatakwenda, na hutosumbuliwa na binadamu na wanga, hutosumbuliwa. Kwa nini? Kwa uwezo wa Mungu majini wako wa kinyota watakuwa wamekusimamia. Ifahamike kuwa kila nyota ina mlango wa 5. Huo mlango wa 5 ndio mlango wa mafanikio ya kwako. Sasa basi, mtu alioanziwa na herufi ya A, M, Y, mlango wake wa mafanikio, na yupo jini ambaye anavuta mafanikio yake, huyu mtu anapata mafanikio katika nyota ya Simba. Wewe hapo ulioanziwa na hizo herufi unapata mafanikio kwenye nyota ya Simba. Hapo kwenye nyota ya Simba ndo kuna kiumbe ambaye anakuvutia wewe mafanikio. Sasa usipomtafuta huyu kiumbe, kila siku utafungua biashara na kufunga, na utaingia ndani muda wa siku 7. Na ili umwamrishe kiumbe huyo, utataja jina la Mungu. Ukitaka umwamrishe huyo kiumbe, taja jina la Mungu linaitwa Thabitu, na linaitwa, sorry, sio Thabitu. Taja jina la Mungu linaitwa Fardu. Utataja ya Fardu, ya Fardu kwa idadi ya mara 1000. Kuna mambo tutayafanya mimi na wewe muda wa siku 7. Sawa? Na utachinja mnyama huyo, lakini ukitumia jina hilo ya Fardu, kiumbe ambaye anayekuletea mafanikio atakuletea mafanikio kila siku.
Kama karanga, kama muuza biashara, mama ntilie, kama unafanya kutembeza viatu, una biashara zozote unakuta zinakwenda, mambo yanakwenda na michongo inaongezeka. Kama ni dalali wewe unakuta unapata kazi sehemu tofauti tofauti. Yaani nazungumzia swala la biashara, hautoshuka, mafanikio yataongezeka kwa uwezo wa Mungu kumtumia huyu jini. Lakini huyu mtumie jini huyu, lazima utumie hilo jina. Na watu walioanziwa na herufi ya B au N au Z, kiumbe wao wa mafanikio anasimama katika nyota ya mashuke, jina ambalo anatakiwa walitumie ili kumcontrol huyo jini na alete mafanikio, watatumia jina ya Thabitu. Ya Thabitu, ya Thabitu. Hapa hakuna imani ya dini. Na wewe ulioanziwa na herufi ya C au O utatumia jina, yupo kiumbe ambaye anakuletea mafanikio. Huyo kiumbe anakaa katika nyota ya mizani, na ili akuletee mafanikio uweze kumtiisha, akupe mafanikio, awafanye watu wakuletee mali, pesa, michongo ikae vizuri, utataja jina ya Khabiru. Khabiru. Hili jina, haya majina yana muda wake wa kutaja. Na wewe ulioanziwa na herufi ya D au P, taishia hapa, D au P, yupo kiumbe ambaye ukitaja jina hili atakuwa ni mtii kwako na atawafanya watu wakuletee michongo, na wewe riski zako zitakuwa zinakwenda vizuri na biashara zitaongezeka, hazitoshuka. Kiumbe huyo anasimama katika nyota ya nge, na utatumia jina ya Shakuru, ya Shakuru, ya Shakuru. Ili kukubaliana nao hawa, ndo zile siku 7 zinahitajika. Siku ya 8 utatoka na ule mnyama, kisha mtachinja, mtakubaliana, mambo yako yatafunguka. Nitakuja kuelezea nyota zingine Sharifu Teacher hapa. Tumia majini wako, usiwaogope. Hakuna kwenda kununua majini kwa watu, utapata mitihani. Tumia viumbe wako mwenyewe upate mafanikio.